Kwa faida ya tatu kubwa ya maulidi ambayo inabeba karibu nusu ya roho ya maulidi ni kuamrishana mema, kukatazana mabaya. Sasa katika nchi yetu kumeingia ushetani, eti mwanadamu anaweza akauawa kisha watu wakachukua viungo, wenyewe waita ukatili wa kijinsia. Acheni hiyo tabia mbaya, tabia ya kuuana kwa itikadi eti kiungo cha mwenzako kitakusaidia wewe upate pesa, eti kiungo cha albino kitakusaidia wewe upate pesa, eti kiungo cha mtoto mdogo kitakufanya wewe upate pesa. Huyo mtoto namkata kiungo huyo anafanana na mtoto wako nyumbani. Unaonaje wewe ukinunua chakula kwa pesa ambazo umezipata kwa kumkata mtoto wa mwenzako mkono, kisha mtoto wako mwenye mkono mzima anatia mkono kwenye chakula, anakula chakula kilichopatikana kwa bei ya mkono wa ndugu yake? Huoni vibaya wewe? Kisha wale mashehe wakishakaa, badala ya wao kuthamini mawaidha ya umma, wanathamini wao kwa wao kupeana vyeo na kutukuzana. Kwa hiyo yule MC asimame awatukuze wote, kwa kama wako 7, kama wako 20, awatukuze wote. Na mwisho ndio wengine hupata fursa ya kuleta ukomedi hadharani. Mtu anaona maulidi hayajawa mazuri kama hajawachekesha watu. Kwa akitoa mawaidha watu wakicheka, ndio mawaidha amefika hivyo. Kwa kuna uwezekano mtu akiondoka maulidini ukamwita, wewe njoo, watoka wapi? Maulidini. Mswalia Mtume? Sema ndio. Alhamdulillah, mswalia Mtume. Chakula sema kizuri sana. Mawaidha sema fulani leo kasema tumecheka kweli kweli, tumecheka sana leo. Ndio mawaidha leo hayo. Hivi gharama ya mwaka mzima kuandaa hadhara ni ili watu waje wachekeshwe? Hawa watu wanaokaa na wanawake hawajawaoa, hawa watu wanaowakosea wazazi wao, hawa watu wanaokula riziki za haramu, hawa watu wanaokula riba, hawa watu wanaokata udugu. Hivi mawaidha ndio hakuna hawa ila kuwachekesha? Hawa hawataki kuchekeshwa, hawa watakiwa wakanywe. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu wasallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi watabi'ina lahum biihsanin ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du, ndugu zangu, tukumbushane faida za maulid, tukumbushane faida za maulidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukumbushane faida za hadhara za maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukumbushane kwa sababu wanaojua mambo wanasema yoyote anayejua anachokitoa, yoyote anayejua anachokitafuta au kinachotafutwa, anadharau anachokitoa. Man ya'rifu almatluba yahqir ma badal. Hadhara hizi za maulidi zinakula sehemu ya usingizi. Lazima ujue wakati unatoa usingizi we unapata nini. Hadhara hizi zinatumia fedha, watu wanachanga. Baada ya kuchanga, wanakodisha vifaa vingi tu, wananunua vyakula vingi tena vizuri. Lazima ajue wakati anatoa hayo, yeye anapata nini. Hadhara za maulidi zinakula muda. Kuna muda unaoutumia wewe uliohudhuria ni muda mdogo sana, lakini muda wanaoutumia wanaoandaa, wakati mwingine hadhara ya siku moja inaandaliwa kwa miezi 5, 10. Sasa lazima huyu ajue kwamba wakati mimi natoa, mimi napata nini. Kwa hiyo tunawajibika sisi sasa Kufafanua faida tunazozipata au zinazopatikana katika hadhara za maulidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, maulidi yana taarifu nyingi, yani yana maelezo mengi, yana alama nyingi ya kuyajua. Kuna maulidi ambayo mtu mwenyewe kanunua kitabu chake na kusoma, anajua, anawaweka wanawe nyumbani, ima siku ile rasmi ya kuamkia 12 au hata siku za kawaida, anawafundisha watoto wake kumpenda Mtume na kumswalia sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo tumelipoteza leo. Huyo anafanya maulid nyumbani kwake. Kuna ambao wanafanya maulid lakini tunayaita maulidi ya ndani, ni nyumbani kwake, mtu na familia yake, wakwe zake, wadogo zake, mama zake wadogo, maami, wanafanya maulid nyumbani kwao, wanapika chakula, wanakula wako wao. Na kuna ambao wanafanya maulid nje ya nyumba, kisha wanaalika watu bila kadi, ni kila Muislamu, karibuni jamani, njooni jamani, tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mara nyingi maulid yanaweza kukusanya vitu baadhi na baadhi vikakosekana kwenye maulidi nyingine. Kwa mfano, katika maulidi za ndani inaweza kuwa siku hiyo hamna kasida za kupiga dufu, inaweza kuwa hamna kasida kabisa, lakini mtu akasoma milango ya maulid, wanaye wakaitikia, wakafika kiamu, wakamsimamia na kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha wakala chakula cha jioni, wakaondoka, wamepata fadhila kubwa ya kumkumbuka na kumswalia na kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini maulidi hasa ambayo tumezoea ni kwamba ni mkusanyiko wetu mkubwa, ndani yake inasomwa dua maarufu tawassul, na baadhi huchagua ni tawassul aina gani, lakini tumezoea sana Allahu ya Allahu ya Allah ya malja alqasid ya Ghauthan, ndio tumezoea. Ni kwamba wanakutana watu pale, anatajwa Mungu, anatukuzwa Mungu kwa majina yake matukufu, anapwekeshwa. Baada ya hapo inasoma Qur'an, baada ya hapo anaswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anaswaliwa kwa mfumo. Kuna mfumo wa kumweleza historia kwa vipande vipande, alivyozaliwa, alivyokulia, alivyopewa utume, alivyoingia katika vita mbalimbali, alivyokubaliwa, alivyokataliwa, namna yeye alivyoishi katika jamii na watu. Baadaye unafika mlango ambao wenyewe tumeuita ni mlango tutakaosimama kwa ajili ya sharafu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mlango wa qiyam, tunasimama tunasoma kasida. Tukikaa tunao mlango wetu wa dua, mlango wetu wa dua, alafu tunao mfumo wetu wa mmoja wetu asimame aseme neno. Neno lote limekusanya kwenye kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kwa msemaji kama mwenyewe ana mambo yake au ni yake, lakini asili ya maulid ni kwamba anayesimama awaamrishe watu mema, na hasa yale mema ambayo hawayatendi ili wayatende, na awakataze mabaya, tena mabaya ambayo anajua wanayafanya hawa. Kwa hiyo awakanye ili wabebe faida ya maulid. Baada ya mawaidha kuna kupeana sadaka, na kupeana sadaka inawezekana baadhi ya maeneo wamezoea kupeana sadaka ya vinywewa, watu wakanywa juisi. Kuna baadhi ya maeneo wanapeana vyakula, tena vyakula vizuri sana. Mjumuiko wa haya ndio ambayo tumezoea tunayaita maulid. Maulidi haya Zikifikia nyakati kama hizi, ni vyema sana tukaambiana faida zake, ili hata watoto wetu waweze kujua faida za maulid, kwa sababu tunakoelekea na maneno yalivyo mengi mitandaoni na namna yalivyopangwa, ikitamkwa maulidi, yale masikio yanasahau haya matukio, kwamba kumbe ukisema maulid unakusudia kumswalia Mtume swalla sallam, unakusudia kupewa mawaidha, unakusudia kupeana sadaka, unakusudia kumtaja Mungu. Kumbe likitaja neno hilo, maana yake wataja mjumuiko wa hayo. Lakini kwa kule kutosema mara kwa mara, inaweza ikajenga picha kwamba ikitajwa maulid kama vile ni kitu fulani ambacho hicho ni nje na haya mambo haya, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusoma Qur'ani, kusoma tawasul, kupeana vyakula, kupeana mawaidha, inaweza ikaeleweka kama ni kitu kingine. Na ndio maana mtu sema maulidini bwana, anayekwenda maulidini na asiokwenda wote sawa tu bwana, tusinyang'anyane Uislamu bure, wote sawa tu. Watakuwaje sawa wale ambao wameyafanya haya tuliyoyataja na hawa ambao hawakufanya, wanakuwaje sawa? Ila kwa sababu hayajaelezwa yale maulidi yenyewe. Na bahati mbaya sana tumekuwa tukieleza faida za maulid kwa watu walioko maulidini. Yaani mtu yeye mwenyewe faida kazijua mpaka kaja mwenyewe, alafu amwambia faida yake ni hii. Usindo kaja. Ni kama vile kumwambia mtu faida ya kuswali wakati yuko msikitini. Ni jambo jema, lakini kwa hakika huyu keshajua, ndio maana kaja. Angekuwa hajui asingekuja huyu. Kuna umuhimu nayo kuliangalia hilo. Sasa ndugu zangu, maulid yana faida kubwa. Faida ya kwanza ni kwenda katika hadhara ambayo anatajwa Mungu. Utapata muda wewe katika maulid kumtaja Mungu, utapata. Na kama unamtaja huko kwako nyumbani, utamtaja kwa idadi na kwa mfumo ambao ni tofauti na huu unaotajwa hapa katika maulid. Kwa hiyo hapo utapata faida ya kumtaja Mungu. La ilaha illa Allah utakayoileta hapa ni tofauti na nyumbani, kwa sababu nyumbani utaleta chache, nyumbani utaleta ukiwa peke yako, lakini hapa utaleta nyingi na ukiwa na wenzako. Katika maulidi hii utapata kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Salatu ala nabi utakayoiswalia nyumbani kwako kwanza itakuwa chache na utakuwa peke yako. Salatu ala nabi utakayoiswalia maulidini kwanza itakuwa nyingi na utaiswalia na wenzako. Wal jamaatu rahma. Na pale maulidini unaposema unamtaja Mungu, unaposema unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maana mwenyewe alisema ma jalasa qaumun majlisa lam yadhkuru Allaha fihi wa lam yusallu ala nabiyihim illa kana alaihim tira yawm alqiyama in shaa adhabahum wa in shaa ghafara lahum. Hawakai watu wowote, hawakai watu wowote kikao chochote, majlisan qaumun, qaumun na huko nako majlisan, hawakai kikao chochote watu wowote, kisha kikao mwanzo mpaka mwisho hawakumtaja Mungu, hawakumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa kikao hicho kitakuwa na kasoro siku ya Kiyama. Tena kasoro yenyewe ni kasoro ya ubaya, kasoro ambayo wanastahili wafanyaji hivyo waadhibiwe, lakini Mungu mwenyewe akitaka atawaadhibu na akitaka atawasamehe. Nani hao? Hao waliojaribu kukusanyika mahala wakakaa hapo mahala wasimtaje Mungu, wasimswalie Mtume, wakaondoka. Kikao hicho kitakuwa na kasoro siku ya Kiyama. Mkutano huo utakuwa na kasoro siku ya Kiyama. Mkutano pekee ambao sasa unakusudiwa tukakutane ili tumtaje Mungu, ili tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mkutano wa Maulid na mkutano wa vikao vya dhikri.
Hii mikutano mingine ya kisiasa, unaanza mkutano mwanzo mpaka mwisho, Mungu hatajwi, mtume hatajwi, siku ya Kiyama ile kesi ipo. Hii mikutano ya mipira, unaingia mpirani mwanzo mpaka mwisho, Mungu hatajwi, mtume hatajwi, siku ya Kiyama ni kesi, tuingojeni. Hii mikutano yetu ya kawaida ya kikazi ambayo tunakutana na hata Waislamu wawe wengi, tunaona haya kumtaja Mungu, tunaona haya kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa muktadha wa hadithi hii, hiyo ni kesi. Mungu mwenyewe akitaka ataadhibu na tunamuomba asituadhibu, na akitaka atawasamehe na tunamuomba atusamehe, kwa sababu yeye ni Ghafurur Rahim. Sasa kwa akili ya kuzaliwa, faida hii ya kumtaja Mungu, faida hii ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni faida inayopatikana katika vikao vya sherehe au shughuli au mikusanyiko ya maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faida hii ni faida muhimu sana, faida ya kumtaja Mungu na faida ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faida hii haiwezi kuachwa. Ndiyo maana yoyote anayejadiliana na mwenzake katika mambo yanayohusu maulidi amtahadharishe. E bwana, ukisema maulidi wataja mjumuiko. Katika huo mjumuiko mojawapo ni kumtaja Mungu na kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallama. Usije ukadharau ukaja ukajikuta umedharau kumtaja Mungu na umedharau kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yasije kama mazungumzo yetu yakaendea huko, utaingia pabaya. Hayo maulidi hayo maulidi unaweza kusema hivyo, lakini ujue wakati wasema hivyo ndani yake wataja shughuli ambayo atajwa Mungu na anaswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa zile dharau zako wakati unazitaja, ufahamu kwamba unadharau dhikri ya Mungu, ufahamu kwamba unadharau salatu ala nabi, hilo ulijue. Muhimu kuamshana, kukumbushana, mwanzo ukaingia katika tatizo ambalo hulijui wakati ushaingia. Kwa faida hii kubwa ya kwanza kabisa ni ndani ya maulid kutajwa Mungu, ndani ya maulid kuswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana sisi kwa kuwa lengo letu katika maulid ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumeweka vituo, hatukuweka mnasaba. Tumeweka vituo, hatukuweka mnasaba, na tumefungulia milango. Yaani maulidini anaweza kuwa mtu anasoma kile kitabu cha maulid kimeandikwa Kiarabu, katika huko kusoma huo mstari huo ikawa jina la Mtume halikutajwa, mpaka anasimama anahema, Mtume hakutajwa. Lakini sisi wenyewe tumeweka kituo, nasema sallallahu alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi, kwa kuwa kilichotuleta hapa sisi ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa tukakubaliana hatuangalii mnasaba wa kituo wala hatuangalii mnasaba katajwa. Sisi mnasaba ni mnasaba mkuu uliotuleta hapa ambao ni kumswalia Mtume. Na ndio maana hata ule mtoaji mawaidha aweza kuwa anazungumzia kisa fulani hivi katika jamani, tumswalie ni Mtume, wala mahala penyewe ukipaangalia hapakuwa na mnasaba wa Mtume kuswaliwa, mnasaba wa maana ya kutajwa, kutajwa kutajwa, lakini shughuli ambayo imetuleta ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hatuchungi mnasaba wa kituo, hatuchungi kwamba katajwa hakutajwa. Tunachochunga shughuli kuu iliyotuleta hapa ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hata kama mtu kafurahishwa na jambo, kafurahishwa na kaswida, kafurahishwa na nini, hatuangalii mnasaba kwa maana katajwa, tuangalia mnasaba kwa maana kilichotuleta hapa. Shughuli gani? Shughuli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa faida hii ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuwepo maulidini, na wala si kwamba eti hatujui Kiarabu cha kuchunga mnasaba wa vituo, kwamba jamani, haya kwenye maulidi hapa kituo hiki unaposema sallallahu alaihi, alaihi nani? Wakati hapa nyuma hii ni dhamiri, Yatakiwa imrejee madhukuri, iwe aqrabi au abadi. Sasa yuko wapi? Wenzako sisi hatukuja kuchunga dhamiri abadi wala dhamiri aqrabu, tumekuja kwenye mnasaba wa kumswalia Mtume. Ndio maana tunamswalia hata kama hakutajwa. Hata taa zikizimika, sikia sallallahu alaihi, taa zimezimika, zikiwaka sikia Allahumma salli wa sallim alaihi. Angalia taa kuzimika na taa kuwaka, mnasaba uko wapi? Au kuna mtu kaanguka, sasa sallu ala nabi, mtu kaanguka eh. Au mtu kasema jambo alafu kalisahau kamjia kimya, na tumswalie Mtume jamani. Ndiyo mnasaba uliotuleta. Kazi ngumu iliyopo sasa kwa wale wapingaji ni wao kutuzindua sie ndugu zao kwamba jamani, mkimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati hajatajwa thawabu hampati. Hiyo kazi yao wao. Sasa watuelimishe sisi ndugu zao, jamani, kumswalia Mtume mtapata faida iwapo katajwa. Sasa kama umesoma mstari mpaka unafika hapa Mtume hakutajwa, wewe unamswalia thawabu hupati. Wao watusaidie sie, maana usikatae maalumati haya. Wa fauqa kulli dhi ilmin alimun, pana juu ya kila mjuzi mjuzi zaidi. Wao watuelimishe kwamba jamani, yeye kumswalia Mtume utapata faida, lakini ili umswalie upate faida mpaka wekatajwa. Kama hakutajwa mwenyewe tu ukasema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, thawabu hupati. Watusaidie sio, tunawaambia wao kuna mnasaba, hakuna mnasaba. Ukimswalia Mtume apata thawabu, wala huhitaji udhu, wala huhitaji kuelekea kibla, wala huhitaji hata tahara. Ukimswalia Mtume basi upata thawabu. Sasa sisi tukienda maulidini twachunga mnasaba huo. Sasa wale ambao hawayataki maulidi, baada ya kuwashinda huku kwenye kullu bid'atin dhalala, huku kwamba kullu haienei, ikatolewa mifano kadhaa, wamehamia kwenye maulidi, wakati hayo yalikuwa ni maswali yetu sisi, hayakuwa ya kwao. Kuhoji maulidi, mbona kituo hiki hakutajwa twamswalia? Hiyo ni hoja yetu sisi ambao tumeenda maulidini, sio hoja ya wale ambao hawayataki maulidi. Wao yale hata vituo, kila kituo mtaje Mtume hawayataki kabisa. Kwa hiyo kuyajadili wale ni sawa sana kujadili kachumbari kwenye chakula. Kwanza ukubali chakula, wakikubali wewe kubali kwanza, ukishakubali ndio uje uboreshe. Jamani, mbona hii kachumbari nyewe mnakula mwanzo kabla ya chakula, wenzenu wala chakula huku wanachanganyia. Hayo ni baada ya ukubali kwanza. Faida hii ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faida hii ya kumtaja Mungu katika vikao vya maulid ni faida kubwa sana tunayoipata katika maulid ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unaweza ukatoa sadaka yako kwa nia hiyo tu, mimi natoa sadaka, ninawakirimu watu wanaokwenda kukaa kitako kwa ajili ya kumtaja Mungu, kwa ajili ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faida ya pili katika maulidi kubwa sana ni faida ya kupeana mawaidha, kwa maana ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya, kitu ambacho ni muhimu sana. Ukiondoa maulidi utakipata kitu hicho siku ya Ijumaa, na siku ya Ijumaa wanaokuja wana nafuu. Kuna watu hawana nafuu, hata Ijumaa hawaji, lakini alhamdulillah tunawapata maulidini. Kwa moja katika faida kubwa ya maulidi ni uwanja mzuri wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Maulidi yoyote itasomwa, itafika mahala, jamani, sasa umefika wakati wa kupeana wenyewe ita sabuni ya roho, wa kupeana sabuni ya roho. Mashekhe wamejaa hapa, lakini shekhe mmoja asimame atuawidhi, maana yule MC kila siku avumbua maneno yake atakayo haya, na atuawidhi na atupe sabuni ya roho. Lakini almuradi kuna nafasi katika maulid ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Nafasi hii katika maulid ni kubwa, inaweza kuwa ni roho ya maulid. Na maulidi ambayo tumekwenda alafu hatukupata mawaidha ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya, maulidi hiyo itakuwa imepoteza faida Karibu nusu ya maulidi, kwa sababu katika zama kama hizi ambazo zimejaa madhambi mapya na madhambi ya zamani, ni zama nzuri za watu wakikutana wakumbushane, wakumbushane mabaya tuyawache, wakumbushane mazuri watu wayatende. Na uwanja wa maulidi ni mzuri kwa sababu unawakusanya watu wa aina zote, na uzuri zaidi unazidi, mawaidha yanamfikia hata ambaye hakuja maulidini. Bora spika alimfikie tu, hata kama uko chumbani kwake spika alafika. Ni wakati mzuri basi huo wa kuamrishana mema na ukatazana mabaya. Faida hii ya kuamrishana mema na ukatazana mabaya ni faida kubwa na inabeba faida au nusu nzima ya maulidi. Anaweza kuwa mtu kaja maulidini ana duka lake, lakini hatoi zaka. Shekhe siku ile akajua hapa ni madukani hapa, kwa mawaidha ya leo nigusie umuhimu wa zaka, nigusie dhambi ya mtu ambaye hatoi zaka. Kuna watu hawatoi sadaka. Mawaidha ya leo nitagusia umuhimu wa kutoa sadaka, ubaya wa ubakhili. Anaweza mtu akatoka maulidi akarudi nyumbani kajirekebisha kwa sababu ya kosa lake, hatoi zaka, kosa lake hatoi sadaka, ni bakhili, na Uislamu hautaki ubakhili. Maulidi pale yamempa faida kubwa huyu kwa kile kipindi cha kupata mawaidha. Anaweza kuwa mtu haja maulidini, huyo haja maulidini akawa na mke hajamuoa bado, mwenyewe amuita mchumba, ana mchumba wake, wanapika na kupakua, na amesema anajipanga, huenda miezi ya karibuni, wala haipiti. Mimi ndani ya njema shekhe, miezi ya karibuni tu talimaliza hili jambo, jambo dogo sana, bado kidogo, lakini anakala mwanamke hajamuoa hivyo. Huyu akaja maulidini, shekhe akapata fursa kwanza, akaieleza zinaa maana yake nini, akaieleza mpaka huyu akaelewa kwamba kumbe zinaa ni kushirikiana kimwili na mwanamke ambaye hujamuoa au mwanamume ambaye hujamuoa. Kwa hiyo huyu akiondoka pale, mimi leo hata kule chumbani siingii, mimi kesho inshallah nitakwenda kwa kaka yake au kwa baba yake tulimalize hili jambo. Maulidi imemsaidia. Anaweza kuwa mtu kaja maulidini lakini hapatani na babake, hapatani na mamake, kamsusa babake, kamsusa mamake, hamlishi, hamvishi. Kwa ufupi, anakaa akiwa hana ridhaa na wazazi wake wawili. Maulidini pale shekhe akapata fursa, akatoa mawaidha, yale mawaidha yakamuingia huyu. Yalipomuingia asema, madhali natoka maulidini, breki ya kwanza kwa baba nikamtake radhi, baba mimi nisamehe, nimekosa mimi, kwa sababu mzazi akikosa ndio kapata na akipata ndio kapata. Wewe kwa mzazi hukui, wewe ni nazi, yeye ni jiwe. Sasa kama kapata mawaidha mazuri maulidini, akirudi nyumbani anajirekebisha. Mtu kaja maulidini ni mfanyabiashara, na dhambi kubwa za Waislamu leo ni kwenye biashara. Mtu auza vitu vya kuoza, auza vitu muda wake umepita uliotangazwa kwenye tangazo kile kitu, anauza vitu kwa hadaa, akimpata mteja hajui hesabu anamdhulumu, na huyu mteja mwenyewe naye akimwona mwenye duka hajui hesabu naye anamdhulumu hivyo hivyo. Sikii kama akija maulidini akasikia mawaidha ya ubaya wa dhulma, ubaya wa kula kitu ambacho umekipata kwa njia ya haramu, anaweza huyu kurudi nyumbani akawa na akhlaki nzuri akajirekebisha kwa mawaidha aliyoyapata maulidini. Kwa faida ya tatu kubwa ya maulidi ambayo inabeba karibu nusu ya roho ya maulidi ni kuamrishana mema, kukatazana mabaya. Sasa katika nchi yetu kumeingia ushetani, eti mwanadamu anaweza akauawa kisha watu wakachukua viungo. Unajua ita ukatili wa kijinsia. Sisi Waislamu ambao tukishaanza maulidi yetu ni mfululizo, mikoa yote, wilaya zote, hakuna kupumzika. Sio tungeliifanya hii kama agenda, tungeliikanya jamii, tungeliambia jamii kwamba wacheni hiyo tabia mbaya, tabia ya kuuana kwa itikadi eti kiungo cha mwenzako kitakusaidia wewe upate pesa, eti kiungo cha albino kitakusaidia wewe upate pesa, eti kiungo cha mtoto mdogo kitakufanya wewe upate pesa. Kaa chini tukufundisha Uislamu. Uislamu bwana, katika nguzo zake Kuna nguzo zaitwa nguzo za imani. Katika hizo nguzo Muislamu atakiwa aamini mpango wa Mungu, aamini kheri zake na shari zake. Kwa hiyo huyu mwanadamu huyu kumbe kapangiwa na Mungu. Ndio maana kuna hadithi nyingine yasema alipofikisha miezi 4 kwenye tumbo la mama yake mzazi, kaandikiwa huyu, acha kunyofoa viungo vya wenzako, hutapata chochote wewe. Alafu kuna wenzako ni matajiri na wala hawajanyofoa, mbona wewe wataka uwe tajiri kunyofoa? Maana ingelikuwa watu wote wenye pesa wamenyofoa viungo vya watu, sema na mimi acha ninyofoe nipate. Wenzako ushakuwa na pesa hawanyofoi, hao ndio nyofoa nini? Imani ndogo. Na pia huyu mtu hajawekwa chini akaandaliwa kimungu kwamba kiungo hicho unachomkata mtoto mdogo, siku ya Kiyama yule mtoto utamlipa thawabu. Siku ya Kiyama wewe swali unavyoswali, lakini atasimama siku ya Kiyama kudai haki ya kiungo chake mbele za Mungu. Huyo mtoto namkata kiungo huyo anafanana na mtoto wako nyumbani. Unaonaje wewe ukinunua chakula kwa pesa ambazo umezipata kwa kumkata mtoto wa mwenzako mkono, kisha mtoto wako mwenye mkono mzima anatia mkono kwenye chakula, anakula chakula kilichopatikana kwa bei ya mkono wa ndugu yake? Huoni vibaya wewe? Huyu tungesema naye kidogo dogo kidogo dogo kidogo dogo mpaka Mungu amfungue moyo wake. Sasa hadhara za Maulid, moja katika uzuri wake ni kuwapa mawaidha waliopo, na yale mawaidha kuruka kupitia maspika yakaingia majumbani. Dunia ya leo ya teknolojia ndio kabisa, teknolojia nayo inayachukua mawaidha inayapeleka duniani. Ni nafasi nzuri katika Maulid kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Ni faida kubwa ya Maulid hii, na ndio maana ni vyema sisi wapangaji wa Maulid, tupange na hilo pia. Wapangaji wa Maulid tupange na hilo ili lisipotee. Kama tunavyopanga maulidi yetu siku kadhaa, chakula chetu cha aina kadhaa, saa kadhaa mpaka saa kadhaa ndio mwisho wa maulid, tupange pia na siku hiyo tumemteua shekhe fulani, tutampa dakika 35, tutampa dakika 40, tutampa dakika 30, aje atukanye na aje atuamrishe. Tupange mapema, kwa sababu uzoefu unaonyesha unaweza ukapanga mambo yote yakaenda vizuri, kisha wale mashehe wakishakaa, badala ya wao kuthamini mawaidha ya umma, wanathamini wao kwa wao kupeana vyeo na kutukuzana. Kwa hiyo yule MC asimame awatukuze wote, kwa kama wako 7, kama wako 20, awatukuze wote. Na mwisho ndio wengine hupata fursa ya kuleta ukomedi hadharani. Mtu anaona maulidi hayajawa mazuri kama hajawachekesha watu. Kwa akitoa mawaidha watu wakicheka, ndio mawaidha amefika hivyo. Kwa kuna uwezekano mtu akiondoka maulidini ukamwita, wewe njoo, watoka wapi? Maulidini. Mswalia Mtume? Sema ndio. Alhamdulillah, mswalia Mtume. Chakula sema kizuri sana. Mawaidha sema fulani leo kasema tumecheka kweli kweli, tumecheka sana leo. Ndio mawaidha leo hayo. Hivi gharama ya mwaka mzima kuandaa hadhara ni ili watu waje wachekeshwe? Hawa watu wanaokaa na wanawake hawajawaoa, hawa watu wanaowakosea wazazi wao, hawa watu wanaokula riziki za haramu, hawa watu wanaokula riba, hawa watu wanaokata udugu. Hivi mawaidha ndio hakuna hawa ila kuwachekesha. Unawachekesha watu ambao wao wenyewe fani yao kuchekesha. Haona wachekesha, ukiwapa spika watakuchekesha wewe mpaka ulale kucheka. Hawa hawataki kuchekeshwa, hawa watakiwa wakanywe. Ifikie mahala mtu aondoke pale kimada wake, hata simpigie simu, amkimbie tu, badala yake anachekeshwa. Sasa nafasi hii ya tatu hii faida ya kupeana mawaidha katika maulid, nafasi adhimu sana sana sana. Hata wale mawahabi ambao hawataki maulidi wangelifanya takia, yani mtu angekuja maulidini hata kama anaamini maulidi ni bid'a, lakini angekuja maulidini akakaa tu, alafu tukampa fursa akatoa mawaidha, akawakanya watu mabaya, akawaamrisha watu mazuri, kwa sababu fursa ya maulid haipatikani popote. Mwenyezi Mungu awarehemu wazee wetu, mashehe zetu walioweka haya mambo ya maulid. Hakuna mikutano mingine itakayokuwa mingi na iliyo mizuri kama mikutano ya maulidi. Hakuna. Watu walioanzisha mihadhara, si mihadhara, mihadhara, Mihadhara mnakaa nyinyi watu wazuri msikitini, mihadhara haiwafikii watu walioko majumbani, lakini maulidi yanamfikia mtu aliyoko nyumbani. Hii ni faida ya tatu ya maulidi. Faida ya nne ya maulidi, kukirimiana, kukirimiana, kumkirimu mwenzako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Muislamu yoyote ambaye kamkirimu mwenzake kwa chakula, ayuma muslimin at'ama musliman, Muislamu yoyote ambaye kamlisha Muislamu yoyote ala juu, kwa kuwa ana njaa, na wenyewe mabingwa wanasema laisa biqaidi, hata kama hana njaa, ile takrima tu thawabu unapata. Muislamu huyo naye at'amahu Allahu ta'ala yawm alqiyamati min thimari janna, Mungu atakwenda kumpa huyu katika matunda ya peponi huyu kwa kumkirimu mwenzake. Na Muislamu yoyote ambaye sakaa musliman, kamnywesha Muislamu mwingine kwa sababu Muislamu mwingine ana kiu, laisa biqaidi, hata kama hana kiu kali, wewe mpe tu. Muislamu huyu sakahu Allahu ta'ala yawm alqiyamati min rahiqi makhtum, Mwenyezi Mungu atakwenda kumnywesha siku ya Kiyama katika mvinyo uliochujwa. Leo chakula chako ulichochanga anakuja kukila Muislamu mwenzako ambaye kaja kufanya kazi au kaja kwenye jambo la kumtaja Mungu, kaja kwenye jambo la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, kaja kwenye jambo la kheri, huyo unamlisha huyo. Kwa faida ya ukarimu wako wewe, kilo yako moja ya mchele unayokula nyumbani, ahlan wa marhaba, lakini leo kilo hiyo wataila watu waliokuja kumtaja Mungu, wataila watu waliokuja kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faida ya ukarimu huu huwezi kuupata popote, kwa sababu ukarimu unaofanya nyumbani unaufanya kwa watu ambao wewe unalazimikiwa kuwafanyia, lakini hawa hulazimikiwi kuwafanyia. Ni hisani yako na mapenzi yako kwa Waislamu wenzako, kwa wanadamu wenzako. Ni ukarimu mkubwa sana huo unapatikana maulidini. Kwa hata yule anayechanga asiambie tu maulidi bwana, badala ya kujenga shule nyie mnafanya maulidi. Ambia we usipige kelele, njoo kaa kwa, acha tumalize maulidi, alafu tukueleweshe kwamba shule hizi ilikuwa tukitaka kuzijenga tusianzie maulidi. Hata harusi pia nguzo ntano. Ile harusi nguzo ntano. Baba mkwe mbele ya mashahidi akimwambia mkwewe, nimekuoza binti yangu kwa mahari kiasi kadhaa, ndoa tayari. Mbona yaambua kuna walima? Huo walima huo haukupangiwa kima. Kuna baadhi ya nyalima hivyo vyakula vyake si mchezo. Mbona hawajengi shule wale? Kwani ndoa ni ile? Ndoa ni walima? Ndoa ni hii. Nimekuoza binti yangu kwa mahari kiasi kadhaa, nimekubali kumuoa binti yako kwa mahari kiasi kadhaa. Tayari ule walima nao ni nini? Mbona wale hatuwaambii nyinyi kajengeni mashule? Waislamu hawa hawa wakipoa biriani na nyama nusu kwa nusu, hapo huwaambii watu wakajenge shule, kwa sababu hawa wamekuja harusini. Waislamu hawa hawa wakipewa ubwabwa ambao haukuiva vizuri, mpishi mwenyewe kanuna, maana kalipwa nusu, hawa wakila kidogo waambie kwa nini hela hamjengi shule? Ala, mbona walaji ni hawa hawa, tofauti wamekuja kwenye nini tu. Wakija kwenye harusi unakubali wale wakiula ni halali, wakija kumswalia Mtume wale wakiula inakuwa ni tatizo. Ah, mizani gani jamani? Mara wanaokula wali wa walima ni sie, tuliokula wali wa maulidi ni sie. Tukiula ule wa walima hata kama na mamilioni ya fedha, wale wa Mbeya hawatuambii kwamba kajengeni shule, ila tukiula huo maulidi ambao kajengeni shule, mamilioni hayo mngejenga shule. Maulidi ya mwaka huu tungejenga shule. Ah, hiyo ni mizani isiyokwenda sawa. Tukiamua tujenge shule hela zetu Waislamu na tusikirimiane, shule zitakuwa nyingi kweli kweli, lakini shule tusiitafute kwenye maulidi tu. Njooni tukae chini tuambiane kwamba je, nyumbani nako tule ugali tusile wali, ili hela ile uzito tujenge shule. Tuambiane hivyo. Je, tuweke nguo kwenye matranka tusinunue makabati, hela tukajenge shule? Tusiangalie hapa chini tu, kuna mengi.
Leo kweli mahala watu wamekaa wanamtaja Mungu, wanamswalia Mtume Muhammad, kuwapa chakula cha siku moja iwe eti si bora, bora hela ikajengewe shule? Ni uelewa. Lakini siku zote wanasema yule mtu ambaye haelewi, kaa naye mueleweshe, ataelewa, ni kidogodogo. Sasa faida hii ya kukirimiana hii ni faida kubwa katika Uislamu sana. Kwa vile ukiichanga shilingi yako ukanunua kilo 1 ya mchele, kilo 2 za mchele, ukanunua kikopo cha maji, akaja Muislamu mwenzako akaja akanywa kikopo hicho, na kanywa kwa sababu ya lengo jema, lengo la kumtaja Mungu, lengo la kumswalia Mtume Muhammad. Sasa unapata thawabu. Habari ya shule, acha tumalize maulidi, ili mkutano wa shule ni wa shule, mkutano wa maulidi ni wa maulidi. Haya, wacha hivyo. Kuna baadhi ya maulidi wala hazina pilau kama zina maji ya kunywa tu. Haya, mbona hawa mabingwa wa shule hawaendi kwenye hizo? Kwamba hii maulidi hii nzuri, maana wale kule wachezea pesa hawajengi shule, lakini hawa nao hawa wenyewe maji tu, mbona watu hawaji? Ni vizuri kuwaelimishana kwamba ukarimu katika Uislamu ni sehemu ya dini, na hawa unawakarimu kwa sababu wamekuja kwenye kheri. Faida hii ya nne ya maulidi ni faida ya kukirimiana, na Uislamu unapenda umkirimu mwenzako kwa kitu kizuri, msikikusudie kitu kibaya kukitoa ambacho mkipewa nyinyi hamtakichukua labda kwa kufumba macho. Tayamumul khabithi, msifanye hiyo. Kwa kama kuna maulid, andaa vyakula vizuri. Na katika hili sasa ni kukumbushana, jamani, yeye si watu wa maulidi, tuangalieni hii tabia yetu ya kuwapa watu chakula saa 9 usiku. Kwani utaratibu wetu huo? Si twala saa 9 usiku, twala saa 9 usiku, chakula kina madhara 9 usiku, kwa sababu 9 usiku ukitoka hapo uende swali, asubuhi wanywa chai, hatari kweli kweli. Tuangalie na muda nao, lakini hayo mambo yetu ya ndani sasa, kwamba je, na huu mfumo wetu vipi, hautaji marekebisho kama nilivyosema wiki iliyopita. Kwa ndugu zangu, faida hizi ukiziangalia, kumtaja Mungu, kumswalia Mtume sallama, kupeana mawaidha, kukirimiana, hizi ni faida kubwa ambazo mtu hatakiwi kuzikosa katika maulid. Faida ya mwisho, ziko nyingi. Faida ya mwisho ni kutia utambuzi na utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika familia zetu. Yaani zile maulidi zinasaidia watoto kujiuliza, leo baba, leo siku ya nini leo? Leo ndio siku aliozaliwa mtume wetu leo. Na wote tunamkusanyikia hapo, huyo ndio mtume wetu huyo. Huyo ndio kaja akatuletea dini, huyo ndio kaja akapiga vita ukabila, huyo ndio kaja akaelezea watu wasidhulumiane, huyo ndio kaja akaelezea heshima ya mwanamke, kazaliwa Maka huyo huyo. Kwa yule mtoto anatajwa yule mtume, anamuingia kichwani, kwa sababu hata watukufu wa kidunia wa leo wamejulikana kwa sababu ya kutajwa sana na kuandaliwa mifumo. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumtaje sana, tumwandalie mifumo. Kwa hiyo moja katika faida ya maulid ni kwamba kule mtume tunamuingiza katika vichwa vya watoto wetu, vichwa vya wajukuu, vichwa vya jamii ya sasa, ili vimjue mtume. Dunia imebadilika leo, inawajua wachezaji mpira kwa sababu anatajwa. Kama angelikuwa hatajwi usingemjua. Sasa sisi wajibu wetu ni kumtaja sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumuingiza katika jamii ili jamii imjue. Sasa tukishatoka maulidini, sasa tuende tukamtangaze mtume kwa matendo. Pale tumekuja kumtangaza kwa maneno, tukiondoka pale sasa tukamtangaze kwa vitendo. Yaani ifikie mahala Muislamu ambaye katoka maulidini pale nyumbani kwake kwenye chumba anachoishi na wenzake vyumba 6 7, wale wenzake waseme huyu ni mfuasi wa Mtume. Angalia tabia zake, sio muongo. Angalia tabia zake, hafungui redio kwa sauti ya juu akamkera jirani. Angalia tabia zake, hata ukimkosea hakutukani, anakuomba radhi. Angalia tabia zake, hawatumi wanawe waje kuwakejeli wanangu. Yaani ule mtume baada ya kumtangaza tayari pale penye hadhara za maulid, kuna wenzetu hawakuja kwenye maulid. Tukirudi nyumbani tukamtangaze kwa vitendo, yaani matendo yetu yajenge tafsiri kwamba kweli hawa ni wafuasi wa huyo mtume aliyomtangaza jana. Maana wamesema na tabia nzuri huyo, Mbona huyu asema ni mpenzi, lakini tabia zake hizi vipi? Wamesema alikuwa mkarimu huyo, mbona mimi mwanangu analia chapati kwa mwanawe, badala ya kumpa chapati kamfukuza. Huyo mtume alikuwa hivyo huyo? Mbona huyu kakaa mimi kapita hapa hakusalimia, ataka mpaka nimsalimie mwanzo. Ndivyo alivyokuwa mtume wake alikwenda kumshangilia jana. Yaani tukishamaliza kumshangilia mtume maulidini, tutoke tukamtangaze kwa vitendo vyetu. Kwa hiyo ndugu zangu, nimetaka leo nikumbushe juu ya mazuri haya ya hadhara za mtume, ili tuwashawishi na wale ambao hawaji kwenye hadhara waje, na wale ambao wanaona hadhara hizi ni haramu tuwaeleweshe kwamba ziko hadhara mbaya ambao tunakubali na hadhara nzuri, basi waje kwenye zile nzuri, waache kwenye zile mbaya. Na wale ambao wanaona hapana ni mbaya kwa 100%, tuwaelimishe kidogo dogo, wataelewa. Hata zamani ilikuwa sisi mgonjwa wa kiume unamsomea Yasin, tunaita zunguo, walisema ni haramu wao, tukawaelimisha. Sasa wamegundua kwamba kumbe ile zunguo inaitwa ruqya. Kwa maana ni ruqya, alhamdulillah kuna amani kidogo. Kwa hiyo ni kidogo dogo unamuelimisha mtu, utaambia dae basi hii haitwi maulidi, inaitwa salatu ala nabii. Twende katika salatu ala nabii. Yaani kidogo dogo unamuelimisha mtu mpaka mwisho anaelewa. Maana niliwahi kusema nimalizie kwamba hawa mawahabi wametenda kosa la kumfanya mtume kuwa ni tatizo. Wametenda kosa la kumfanya mtume kuwa ni tatizo, na hilo ni kosa ndani ya kosa. Wametenda kosa la kumfanya mtume kuwa ni tatizo. Kwa mfano, si uwanja umejaa ule, watu wamefuata Qur'an. Sasa wewe amua kuchukua speaker tu, jamani, sallallahu ala Muhammad ya nabi salamu alayhi. Sasa nini sasa? Nini? Nini sasa hiyo? Maana yake mtume ni tatizo. Kulitulia vizuri. Sasa wakumtaja mtume imekuwa tatizo. Hilo ni kosa. Au mmekutana kwenye mkutano wa harusi. Mmekaa kwenye mkutano wa harusi, jamani, mkutano wetu hapa, dada yetu ataka kuolewa na yuko pale ndugu yako ni Wahabi na mwingine si Wahabi. Alafu katikati wewe nani, mkutano ushaisha, ebwete barzanja. Wa ba'du faqulu huwa sayyiduna Muhammad. Jamani, mimi naondoka, jamani, mimi naondoka. Mbona mfanya mtume kuwa tatizo? Yaani yeye akitajwa anakuwa tatizo. Kikao cha harusi kilikuwa kizuri, kikao cha tahfidhi kizuri, mkutano wa biashara mzuri, kutajwa mtume tumekuwa tatizo. Vipi? Usimfanye mtume kuwa tatizo, hilo ni tatizo ndani ya tatizo. Mtume si tatizo, mtume ni mfariji. Wewe umeeleweshwa vibaya wewe. Haya, hao wenzako sasa waliokufahamisha wewe ubaya wa maulidi, sasa hivi wana mambo mapya. Haya, mtihani huo. Kwa hiyo Allah Allah, tuyaangalie maulid, tuangalie faida zake, tuhudhurie katika maulid na tukusudie kufaidika kwa ajili ya hadhara za maulid. Mwenyezi Mungu atuingize katika maulidi kwa salama na tufaidike na hadhara za maulid na tupate baraka za maulid, tupate siri za maulid, na watoto wetu tuwarithishe kumpenda mtume kupitia maulid, tuirithishe jamii kumjua mtume kupitia maulid, na yote tuyaombe haya Allah atilie baraka na Allah atufungulie ili ifikie mahala zile maulid zibebe haya mambo tuliyoyataja haya: 1, 2, 3, 4, 5. Maulid zisibebe kumsifu mtu yeye binafsi kama yeye. Maulid zisiwe ndio wasita wa maasiya. Mtu ambaye ana maasiya yake angoje maulidi, hapana, huyo hatumuungi mkono. Maulid zisimame katika mstari kwa malengo, kama wasita, kama wasila wa kueneza dini, sababu kuna vijiji havikupata Uislamu ila kwa maulid. Kwa tuombe Allah atubarikie katika mawalidi zetu na tufaidike, na wale ambao hawataki maulid tuwaite kidogo dogo, Mungu afungue ili waje katika maulid. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sahbihi wa sallim. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.